Sadakta kabisa. Mabibi na mabwana popote mlipo, hamjambo na karibu niweze kuwamegea yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Happy Jamhuri Day. First of all, majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu twende kazi. Mtazamaji, inaonekana kwamba Bwana William Samoei Ruto huenda akawa ni rais wa kwanza katika taifa la Kenya kuweza kuongoza kwa awamu moja ya miaka 5 pekee na kisha akaelekea nyumbani kutokana na uongozi wake ambao unazidi kuwatesa Wakenya. Sasa hivi sio Wakenya ambao wanalalama, ni wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, wabunge 11 ambao wameweza kugura muungano wa Kenya Kwanza, kuniradi chama cha UDA, na kisha wakaelekea muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Na habari hizi zimeweza kutolewa na kituo cha Nation Media Group hapa nchini, gazeti la Daily Nation. Na unaelewa mtazamaji wangu, gazeti la Daily Nation hapa nchini ndilo gazeti ambalo linatoa taarifa za ukweli, taarifa ambazo zimeweza kuhakikiwa, zimefanyiwa utafiti na kujulikana wazi, ambapo wanatuambia kwamba wabunge 11 wameweza kuelekea upande wa Azimio la Umoja wa Kenya. Sikiliza, Ruto has short changed us, Meru MPs say amid talks with Ukambani counterparts. Yaani wabunge kutoka Mlima Kenya, aswa upande wa Meru County, wabunge 11 wameweza kujitokeza na kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kuwacheza kipindi cha kampeni, na sasa hivi wamekwisha chanuka, wamefunguka macho, akili zao zinafanya kazi vizuri, na hivyo basi wameweza kuamua kuelekea Ukambani ili kuweza kuunda coalition na viongozi kutoka Ukambani ambao wako ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya, wakiwa wanajiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Politics ya Kenya imeanza kukaa tamu, aswa Bwana William Samoei Ruto akiwa amemaliza mwaka mmoja peke yake, na sasa hivi ground imebadilika. Kama wabunge kutoka kwa chama cha UDA wameamua sasa ni heri waelekee kwa upande wa Ukambani, waweze kuambia Ukambani tuweze kuunda coalition ambayo itaweza kujiunga ndani ya Azimio, kisha tuweze kujieleza katika uchaguzi wa mwaka 2027. Nimeamini Bwana Ruto ni kiongozi wa awamu moja pekee. Kumbuka kwamba tangia Kenya ilipoweza kupata uhuru hakuna kiongozi ambaye ameweza kuongoza kwa awamu moja pekee, isipokuwa tu Mzee Jomo Kenyatta ambaye aliweza kufariki akiwa uongozini. Tunaelewa Bwana Moi aliweza kuongoza kwa miaka mingapi? 24. Tunaelewa Mwai Kibaki aliweza kuongoza kwa miaka 10. Tunaelewa Bwana Uhuru Kenyatta aliongoza kwa miaka mingapi? 10 mfululizo. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Bwana William Samoei Ruto kuongoza kwa miaka 5, na atakuwa rais wa awamu moja peke yake katika taifa la Kenya, na atakuwa ameandikisha historia kwa kuweza kuongoza kwa miaka 5 peke yake, kutokana na ukora wake, kutokana na uongozi wake mbaya. Karibu ili tuweze kuzungumzia mengi tena zaidi. Nataka niweze kukusomea taarifa hizi ambazo zimeweza kutolewa na Nation Media Group, haswa gazeti la Daily Nation, ili tuweze kuona ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kufanya viongozi hawa kutoka upande wa Meru kufanya nini? Kudump William Samoei Ruto na kuelekea upande wa Azimio, haswa kumpea Kalonzo Musyoka sapoti kutoka upande wa Ukambani. Piga subscription alafu tuweze kusonga mbele. Allow me niweze kukusomea paragraph mbili hivi, alafu nikuelezeni sababu gani ambazo zimeweza kufanya viongozi kutoka upande wa Meru kuona kwamba sasa wakati umeweza kufika Bwana William Samoei Ruto aweze kuongozwa kwa miaka 5 peke yake. Disquiet over alleged raw deal within the ruling Kenya Kwanza coalition has prompted Meru MPs to reach out to their Ukambani counterparts to form an Eastern political alliance.
In a move that points to political cracks in the Mountain Kenya region, the 11 MPs from Meru County, most of whom were elected on the United Democratic Alliance ticket, approached their Kamba counterparts to form a political alliance to champion for common interest. Mark common interest. Na nielewa hapo hivyo, tuendelee mbele kidogo. Through Buuri MP Mugambi Ndikiri, the chairperson of the Meru Parliamentary Caucus, the leaders reached out to elected Kamba leaders on Wednesday and agreed to revive political ties between the two communities. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona hii wiki ambayo iliweza kuisha, hawa viongozi ndio waliweza kupatikana, yani waliweza kupatana kutoka upande wa Meru pamoja na kutoka upande wa Ukambani, wakaweza kujadili kwamba ni wakati ambapo sasa wana dump William Samoei Ruto na kuweza kujiunga na viongozi kutoka upande wa Ukambani, na unaelewa Ukambani wako ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ili kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuja kufront katika uchaguzi ujao, watakuja kumpea sapoti kutoka upande wa Meru County. Na unaelewa kwamba mtazamaji wangu, upande wa Meru wanazo kura nyingi tena zaidi. Mambo yamechemka, mambo yamechemka kidogo tu nikusomee hili alafu nikuelezee sababu. Mr. Ndikiri asked Kithiani MP Robert Mbui to convene MPs from Kitui, Machakos, Makueni counties to discuss a broad cross-party political caucus that will bring together leaders from different communities in the former Eastern Province. According to Kitui Central MP Makali Mulu, who co-chaired the first meeting with Mr. Ndikiri at Parliament buildings, the two groups agreed to join political forces in lobbying for development projects in the region. Mark ambapo wanatuambia kwamba in lobbying a development project in their region. Na nielewa mtazamaji wangu, so mambo yamechemka. Unaelewa hapo wanasema kwamba kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao kuweza kuungana katika mrengo huu ambao wanasema kwamba wanataka kuunda na viongozi kutoka upande wa Ukambani, wanataka kuweza kuhakikisha kwamba projects, development projects zinatumwa kuelekea upande wa Meru pamoja na maeneo ya Ukambani ambao wanahisi kwamba waliweza kutengwa na Bwana William Samoei Arap Ruto baada ya kuweza kuwin uchaguzi wa mwaka 2022 kibahati tu. Mtazamaji wangu, ndio nakwambia kwamba mambo yameweza kuchemuka hapa hapa hivi. Unaona kwamba wabunge 11 kutoka upande wa Meru County tayari washasema kwamba wanataka kuungana na wenzao kutoka upande wa Ukambani ili kuweza kuunda political party ama political coalition ambayo itakuja kuhakikisha kwamba endapo Kalonzo Musyoka atakuwa fronted na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, atapata kura kutoka upande wa Mount Kenya, aswa Mount Kenya East. Ndio nakuambia kwamba mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ni rais ambaye atakuja kuongoza taifa hili kwa miaka 5 peke yake. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya hawa ndugu zetu kutoka upande wa Meru, dada zetu kutoka upande wa Meru, aswa wabunge ambao wamekuwa elected chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza, chama cha UDA, kuweza kuamua kwamba sasa ni heri wamuacha Bwana William Samoei Ruto, wamuasi Ruto, kisha waweze kujiunga na wenzao kutoka Ukambani? As per me, nataka niweze kukupea sababu nne ambazo kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kusoma ili chapisho ambalo liliweza kutolewa na kituo cha Nation Media Group nimeweza kuona. Kitu cha kwanza ambacho wabunge hawa wameweza kuona ni kwamba ufuasi, umaarufu wa William Samoei Ruto katika ground unaendelea kuisha. Na nielewa, ufuasi, umaarufu, ubabe wa William Samoei Ruto kwa ground umeanza kuisha, na ndio maana sasa wameweza kuamua kwamba ni heri waweze kuunda chama chao ambacho kitakuja kuwa babe ili mradi kiweze kuwawezesha waingie bungeni, maybe wengine watakuwa wanaingia kwa awamu ya pili, wengine awamu ya tatu. Ni jinsi gani umaarufu wa Bwana William Samoei Ruto unazidi kuisha ground. Akaweza kuwa promise kwamba vijana wa bodaboda watateuliwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Mama mboga watateuliwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Taxes zitashushwa, bei ya vyakula zitashushwa, vitu ambavyo mpaka sasa hivi hamna kitu ambacho kimeweza kushushwa. Mafuta yanazidi kupanda bei, kazi zenyewe hamna kwa vijana. Projects upande wa Mlima Kenya waliweza kudanganywa kwamba tukiweza kuwin hivi upande wenu ndio utakuwa unapokea project tele, lakini sasa hivi hakuna project ambazo wameweza kupewa, na ndio maana kitu hichi kimeweza kuwafanya wabunge hawa kuweza kuamua kwamba hapana, ni heri tuweze kuform our own political coalition with our brothers from Ukambani region who are in Azimio coalition. Na nielewa hiyo ndio sababu yangu ya kwanza ambayo nimeweza kuona kwamba umaarufu wa William Samoei Arap Ruto unazidi kukamilika, unazidi kuisha. Sababu ya pili ambayo naona kitu ambacho kimeweza kufanya hawa ndugu zetu na wao wameamua sasa ni heri waweze kuzungumza kwa sauti moja. Kumbuka kwamba hapo awali kipindi ambapo tulikuwa na provinces mikoa, walikuwa Eastern Province. Meru pamoja na hawa ndugu zetu kutoka upande Ukambani, some counties walikuwa mahala ambapo ilikuwa inaitwa Eastern Provinces kabla hatujaweza kupata counties. Maybe wameweza kuamua kwamba sasa let's come together, we form what we call Eastern Province Party, ili waweze kuitumia kubargain some projects in the coming election, kwa sababu hapa hivi wanatuambia kwamba Ruto cheated us. Unanielewa? Ruto aliweza kuwa short change kwa sababu maybe katika uchaguzi uliopita aliweza kuambia nitawapea maendeleo fulani, nitawapea vitu fulani, nitawarahisishia maisha hivi na hivi, lakini sasa hawajaweza kufanya nini? Hawajaweza kuchaguliwa. Vile vile mimi naona, unajua upande wa Kithure Kindiki anatoka eneo gani? Kithure Kindiki anatoka constituency gani? Si ni Tharaka Nithi? And I think Tharaka Nithi inaweza ikawa ilikuwa Eastern Province ama vipi? Na kipindi ambapo ilikuwa Eastern Province, sasa makasiriko ambayo maybe hawa ndugu zetu wako nayo ni kwamba William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya kwamba ataweza kuchagua mtoto wao akuwe deputy president ambaye alikuwa ni Kithure Kindiki, lakini wakaweza kufanya hivi na hivi, wakamchagua Rigathi Gachagua. Inaonekana kwamba hicho kitu hakikuweza kuwasettle vizuri, hakikuweza kuwafurahisha, ndio maana wameweza kuamua kwamba sasa ni heri tuweze kuunda our own political alliance, Eastern Political Alliance. Kitu cha tatu mimi naona, si tunaona tumezungumzia mbele. Kitu cha tatu mimi naona ambacho kimeweza kuwafanya hawa wabunge kuweza kuondoka ndani ya chama cha UDA ama wanataka kuondoka ndani ya chama cha UDA ni kwamba wanataka kumtishia William Samoei Ruto. Kumbuka kwamba katika taifa la Kenya, chini ya uongozi wa Kenya Kwanza, ukitaka kupata maendeleo lazima aidha uweze kupata maendeleo yale kupitia kwa maandamano. Ukitaka serikali iweze kukutimizia kitu, si eti mnaenda mnaongea na wao one on one, akiwezi kikatimizwa. It's either uweze kutishia kwamba unaondoka katika muungano wa Kenya Kwanza ama uweze kutishia maandamano. Na hawa ndugu zetu wameweza kutishia kwamba wanataka kutoka ndani ya chama cha UDA wabunge 11 waende wakaweza kumpea Kalonzo Musyoka sapoti, Kalonzo ambaye yuko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. So wameamua kwamba kitu ambacho William Samoei Ruto tu anasikiliza ili kuweza kufanya maendeleo ni kitu ambacho kinaitwa protest, maandamano. Sijuzi tuliweza kuona wabunge kule bungeni waliweza kuandamana wakisema kwamba no CDF, no parliament, no CDF, no parliament. As we speak today, William Samoei Ruto aliweza kupitisha pesa za CDF kuweza kuhakikisha kwamba zinaelekea kwenye maeneo bunge kufanya maendeleo kama vile kuweza kulipa bursaries kwa mashule kadhaa pamoja na mambo mengine. Kwa hivyo huende ikawa kwamba hawa wabunge kutoka upande wa Meru County wanatishia serikali kwamba wanaondoka ili serikali iweze kutingizika, waweze kuona hapana, kutoka upande wa Meru tuliweza kupata sapoti, na wabunge hao ambao wanataka kuhama ni wabunge kutoka chama cha UDA. Kitu kilioko, wacha tusikilize venye unataka. Maybe kama unataka barabara, kama unataka vijana wao waweze kuteuliwa, wapewe kazi, ili mradi bwana William Samoei Ruto aweze kuunda zile kura. Sababu ya mwisho, mtazamaji wangu, ambayo mimi naona Kwa sababu unaona wameenda Ukambani kuongea na ndugu zetu kutoka upande wa Ukambani, kutoka Kitui, Machakos pamoja na kaunti zingine kuweza kuunda political alliance. Wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wanaunda chama ambacho kitakuja kubagaini maendeleo iwapo Kalonzo Musyoka ataweza kushinda uchaguzi, kwa sababu nimekuwa nikiona by the way Raila Odinga ako na ule hutu kwamba atakuja kumwachia Kalonzo Musyoka aweze kugombea kiti cha urais ifikapo 2027 endapo mambo yataenda vizuri. Na ndio maana hawa ndugu zetu kutoka upande wa Meru wameweza kuamua kwamba let's side with our brothers who are in Kamba region, tuweze kuhakikisha kwamba tunaunda chama. Tukiunda chama, endapo Kalonzo Musyoka ataenda kugombea kiti cha urais na akashinda, kwa sababu there is a high possibilities kwamba Bwana Kalonzo Musyoka ataenda kushinda uchaguzi. Take this to the bank. Iwapo Kalonzo ndiye ataweza kugombea kiti, hata Raila akiweza kugombea watashinda, lakini Kalonzo atashinda kwa sababu William Samoei Ruto kusema ukweli hana agenda ya kuweza kuambia Wakenya kuhusu Kalonzo Musyoka, kwa sababu kipindi cha kampeni huwa tunapata William Samoei Ruto anasema kwamba ule mzee wa kitendawili si amekuwa akijaribu mara tatu ameanguka. Sasa hebu niambie Kalonzo Musyoka sasa yeye ndiye atakuja kuface William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hatakuwa na agenda ya kuweza kumchongoa nayo Kalonzo Musyoka, na hivyo basi hawa viongozi wameweza kuona kwamba there is a possibility kwamba Kalonzo Musyoka wa Kenya huenda wakaona imani kwake wakaweza kumpea kiti aweze kuongoza Wakenya, kwa sababu tayari serikali ya Kenya Kwanza imeweza kufeli. Anyway, hayo ni kulingana nami. Wazo lako ni lipi? Hayo ni kulingana nami, nimeweza kukuelezea kwamba wabunge 11 kutoka upande wa Meru wameamua sasa ni heri wafanye kazi na ndugu zao kutoka Ukambani, Ukambani ambayo iko ndani ya muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, na muungano wa Azimio Umoja wa Kenya huenda wakaweza kumchagua Kalonzo Musyoka aweze kuongoza muungano ule wa Azimio kwenye uchaguzi ujao. Wazo lako ni lipi? Sema nasi tafadhali, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Usiondoke bila kupiga subscription.
Raisi, rafiki yangu Raisi Nyambutyo kama mama, get my message kutoka kwa rafiki yako mkubwa. Mimi Kazmo baby, Kazmo, msema ukweli kila wakati. Unajua mtukufu rais, mimi nasemanga ukweli. Mimi nikiwa mzee nimesema mara mingi over 50 years. Tuko hiyo ligi moja. Uko 50s, Rigathi yako 50s, tuko hapo hapo. My advice to you for free. Tumeona hii shida ya blackouts, stima, more especially in the airport. Our international airport, Jomo Kenyatta. Serikali iko na pesa kuinstall generator kubwa, generator kubwa kubwa kwa airport wakati stima inaenda. Kuna shida gani? You are embarrassing us to international communities. Yaani hatujiwezi. Mtukufu Rais, ila kitu namba moja, tuache ukabila. Watu kama wameshindwa kazi, wanalala kazini. Urafiki yako na Murkomen, urafiki yako na Davis Chirchir uweke kando. Kazi kwanza. Futa Murkomen kazi mara moja, hata kama ni mtu yako. Hatuna ukabila hapa, ameshindwa na kazi. Futa Davis Chirchir. Hata nimeona huyu Davis Chirchir kutoka Bomet, watu kwa ground hawampendi. Futa yeye kazi, tuache ukabila, ndio kazi iendelee. Hivyo ndio naweza sema. Upande ya ministry ya energy, masio wote ni kwa Kalenjin. Weka watu, tuache ukabila, weka watu ambao wako qualified kukufanyia kazi. Hiyo ndio naweza sema bila kuogopa, sababu nakupenda. Tuache ukabila. Ukabila ndiye imerudisha nchi nyuma. Kama umeamua kufanya kazi na watu wa Azimio, wakina Joshua Kutuny umewaleta kwa serikali, Vile vile kama unafikiria 2027, fanya kazi na Matiang'i. Matiang'i is there for hire. Matiang'i ni kama askari. Hao maaskari walitumikia Uhuru Kenyatta, wanakutumikia saa hii. Matiang'i hata ndiye anaweza kuletea kura Kisii. 250 votes guaranteed kutoka Nyamira. Ndio kazi iendelee. Weka Matiang'i kwa energy, utaona hii shida. Weka Matiang'i kwa Ministry of Transport ya Murkomen, atakufanyia kazi na atakuadvise vizuri. Tuache maneno mingi. Kama umeamua kufanya na watu kwa Azimio, ye Kiraitu Murungi umempea kazi watu kwa Azimio, Professor Nyakabong yule West Pokot former governor na wengine. Ndio hiyo kweli ya mambo. Nimeona kwa government yako ulipeana kwa Kamba CS 3, Mutua, Penina Malonza na huyu Monica Chuma, lakini ikifika wakati wa uchaguzi utapata zero. Siasa ni interest. Wakamba wapee maendeleo, lakini positions hapana. Call it a day, sema tikiomaga. Futa Mutua na huyo Malonza, peana watu ambao panyo utadeliver, watu ambao watakusaidia. Tukienda uchaguzi hakuna kura Ukambani utapata. Maendeleo yao iko, wapate positions. Kama huyu mama tumeenda, ameenda kwa mashishi, watu wanamwambia sit down, kaa. CS mkubwa Penina Malonza, uko na haja gani kama watu hawatoi asante shukrani kwa sema rais amewapea position hiyo? They don't need it, they don't value. So toeni hiyo, tafuta watu ambao walikusaidia. Kaa na hao Wakikuyu, watu wa Mount Kenya, Wakikuyu wa Embu, wa Tharaka Nithi, wa Meru, hao ndio wamekuingiza kwa serikali. Kaa na watu yako wa Rift Valley, watu wanunulika sana. Tembelea watu vile ulikuwa unaenda. Maneno ya watu, hii kitu kila mtu anataka upresidency. Sio ati opposition wako na agenda kwa wananchi, hakuna. Ni hii kiti ya upresident wanataka. Ndio mmoja Kalonzo akikuwa president, mwingine deputy president, mwingine CS, mwingine CS. Ni hiyo tu. Hawana agenda kwa Wakenya. Kitu inasumbua opposition ni hii kiti yako nakalia. Na wewe jipange saa hii mapema. Maneno ya ukabila wachana nayo. Kaisari mwenda zake. Uhuru aliomba nafasi. Raila alikuwa mbunge. Kaisari akamtoa akampea kazi. Ukitaka kwa hii ministry usifute huyo mwingine, Ministry ya Education for example. Kuna mama, mimi kwa kama ni mimi ningekuwa na uwezo, yule mama anaitwa Joyce Osogo, au akuwe kama CS wako wa education. Matiang'i unaweza kumweka pahali ingine. Alafu wakuwe na by election Homa Bay. Hakuna mtihani mtu ataiba, atakufanyia kazi vizuri. Tuache ukabila. Tusiweke watu yetu na hakuna kitu wanakusaidia. Saa hii focus kama president, tuache ukabila, tuendeze nchi. Mimi ndio nimekutafutia kura. Mimi ndio nilikuwa na guruma kama simba wakati wengine wamejikunja. Mimi Kassim Joy, Kenya mzima wanajua ni yule Mkisii wa Amerika ndiye alisupport hii serikali. Nililima, nilichimba shimo, wale wanakaa ndani ni wanyama wengine. Ndio hiyo ukweli ya mambo. Futa hata huyo Ogwaro atoshi, ni show off, ni maringo tubu. Tafuta watu ambao wako tayari kufanya kazi. Mama Florence Pole anafanya kazi, retain yeye. CS Kindiki mchapa kazi, nimeona mpaka anaingia msituni. Abraham Kindiki mtu safi kabisa. Musalia yako vizuri. Wengine takataka mingi kwa serikali yako futa. Weka watu ambao watasaidia wewe na watafanya Kenya iendelee. Hivyo ndio naweza sema tuache ukabila, ukabila ya unyumba hiyo tusahau. That's all I can say. Nchi kubwa at Blackout Airport kila mara kila mara. Futa, futa huyu. Futa hao ministers wa energy, futa wa transport and communication roads. Huyu Murkomen, futa yeye kazi. Ala, kwani ni nini? Hauna ma CS? Wala nimesema utalitain ni watu kidogo. Hata Moses Kuria, futa hao. Kuna Wakikuyu wengi wako letu kusafu.
Usiogope ati siasa siasa. Wananchi walikataa Moses Kuria. Hao wananchi ndio tena watakuchagua. Tumikia wananchi vizuri.